Nayo furaha baada ya kufika hapa katika kitongoji cha Soraa. Leo tumewasha umeme. Kitongoji hiki kimefikiwa na umeme na tumewasha na wateja wanne wameunganishwa, lakini na wengine wako kwa taarifa ambao mkandarasi amesema wako 21 ambao wako enlisted, lakini nafikiri baada ya kufika hapa na kukutana na viongozi wa kitongoji hiki nina imani watapatikana wengine wengi, kwa sababu nimeona wengi walikuwa wanatumia sola, na kwa sababu miundombinu ya umeme imewafikia, kwa hiyo wataingia katika kuunganishwa na umeme huu wa REA ambao umewafikia. Kikubwa ambacho nawasisitiza wakandarasi ambao wanashughulika katika mkoa wa Manyara, katika eneo la vitongoji, wahakikishe wanakwenda na mikataba, wanatembea na maagizo ambayo tumeyatoa. Tutapita kuweza kukagua tena. Mimi nimepita leo kama mwenyekiti wa bodi, lakini nitatuma timu yangu pia tena ya bodi mwezi ujao kupita kuangalia utekelezaji wa kuwafikishia umeme katika vitongoji ambavyo vimebaki. Kuna vitongoji 1945 katika mkoa wa Manyara, lakini vitongoji 1104 tayari vimeshafikiwa na umeme. Lakini kufikiwa ni jambo lingine, kuunganishiwa umeme ni jambo lingine tena. Kwa hiyo yote hayo wakandarasi myazingatie, muhakikishe tuna ile value for money inaenda na connectivity, na hii yote itakuwa na address hata masuala ya Mission 300, kwa maana ya Waafrika milioni 300 ifikapo 2030 wao wamefikiwa na umeme. Lakini kwa sisi kwa Tanzania katika hiyo milioni 300 ni milioni 8.3. Kwa hiyo na hiyo milioni 8.3 katika Tanzania, Manyara na yenyewe ina sehemu yake ya hao watu, na hao watu watafikiwa kama tutaweza kutembea wote katika njia iliyo sahihi. Lazima tuitunze hii miradi. Changamoto kubwa imekuwa moja ni wizi. Wizi wa vifaa hivi ambao wakandarasi wanakuwa wanaviweka katika kuwafikishia umeme. Kwa hiyo ni lazima sisi wananchi, viongozi wa vijiji na vitongoji tuwe ni walinzi ya miundombinu hii inayowekwa. Ina fedha nyingi zimewekezwa hapa. Hii mkoa huu tu ambao una vijiji 440, una vitongoji 1945. Katika hivi vyote mpaka sasa serikali imewekeza hapa, pesa ilizoziweka hapa ni bilioni 124. Sio hela kidogo, bilioni 124 katika mkoa mzima wa Manyara.